Karibu katika MCL Matukio leo Jumanne ya Novemba 21 mwaka 2017. Kukuletea habari hizi, langu jina ni Alex Malanga. Tuanzie jijini Dar es Salaam ambapo Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo leo ametangazwa rasmi kujiunga na CCM mbele ya kikao cha halmashauri kuu ya chama hicho Ikulu jijini Dar es Salaam. Mbali na Profesa Kitila ambaye alikuwa kada wa ACT Wazalendo, wengine waliotangazwa kujiunga na chama tawala ni aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa Bavicha Patrobas Katambi, waziri wa zamani wa mambo ya ndani Lawrence Masha na waliokuwa wanachama wa ACT Samson Mwigamba na Albert Msando.
At least sasa nidhamu inarudi, uwajibikaji umerudi, kila mtu anatekeleza wajibu wake, na ile kauli yako kwamba hapa kazi tu unaiona kwa vitendo.
Lakini nilichokiona huku niliko, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba na kama itaitwa leo ni kusaliti, basi ninasaliti ubinafsi na kundi la mabinafsi kwa ajili ya maslahi ya taifa.
Aidha, CCM imemsamehe Sophia Simba ambaye alifutwa wanachama miezi kadhaa iliyopita kutokana na tuhuma za kukisaliti chama hicho. Msamaha huo umefuatia barua ya kuomba radhi aliyoiandika na kusomwa na Rais John Magufuli katika mkutano huo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba radhi tena, kwani mzigo huu ni mzito sana na sijui jinsi ya kuubeba, kwani hii ni adhabu yangu ya kwanza kupewa na chama changu na ndiyo adhabu kubwa na ya mwisho. Naomba mnihurumie na Mwenyezi Mungu anihurumie. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na yote hayo, napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza sana kwa azima yako ya kuleta nidhamu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Naamini sana katika chama kuzaliwa upya na katika mabadiliko makubwa ya uchumi wa viwanda, nidhamu na serikali kwa ujumla. Naomba nimalize kwa kuomba radhi tena. Nisamehe sana na naiomba huruma yako na ya chama changu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi Sophia M. Simba.
Ubalozi wa Canada nchini ukishirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto umezindua mpango wa uzazi salama na afya ya mtoto utakaogharimu takribani shilingi bilioni 114.2. Mpango utatekelezwa na mashirika matano ya afya ya Aga Khan Foundation, Amref, Care Canada, World Vision na Plan International. Utawanufaisha wanawake katika mikoa ya Tabora, Mwanza, Simiyu, Rukwa na Kigoma. Mpango huo umelenga kuboresha na kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Akizindua mpango huo, waziri wa Wizara ya Afya Ummy Mwalimu ameshukuru balozi wa Canada.
Sasa hivi Tanzania inakadiriwa kuwa na idadi kubwa ya vifo vitokanavyo na uzazi, kama katika kila wanawake 100,000 wanafariki wanawake 556. Kwa lengo letu ni kutaka kupunguza vifo hivi. Sisi wenyewe kama serikali pia tumechukua hatua kwa kutenga rasilimali zetu za ndani. Nilikuwa nasema kwa mfano katika huduma za uzazi wa mpango, mwaka juzi tulitenga bilioni 5, mwaka huu tumetenga bilioni 14, na hela hizo tumeshaanza kupata kutoka hazina, kwa sababu huduma nzuri za uzazi wa mpango zinasaidia kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa zaidi ya 30%. Kwa hiyo lakini pia tumepanga katika bajeti yetu bilioni 33 kwa ajili ya kununua dawa kwa ajili ya uzazi salama, kwa mfano dawa ya oxytocin ambayo inazuia mwanamke kuvuja damu, dawa ya magnesium sulfate ambayo inazuia kifafa cha mimba, lakini pia tumeamua kuongeza zile dawa za tunasema pepo kwa ajili ya kuongeza damu kwa wanawake wajawazito.
Tuelekee mkoani Tanga. Mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Handeni William Makufwe kumsimamisha kazi mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Kiva kwa tuhuma ya matumizi mabaya ya fedha za ujenzi wa madarasa na vyoo. Gondwe ametoa agizo hilo leo shuleni hapo akiwa kwenye ziara ya kikazi ya kukagua miradi ya maendeleo.
Bado tumegundua kwamba kwa sababu inatumika force account, yani na fedha inaenda moja kwa moja shuleni. Sasa tumegundua kwamba kuna baadhi, hasa mkuu wa shule na wenzake, ambao wamekuwa wakitumia fedha hizi kinyume na utaratibu. Kwa mfano, tuna sehemu ambayo unakuta kifusi labda tuseme maji ilikuwa ilipwe 120,000 kwa mfano, lakini imelipwa 250,000. Labda ilikuwa ni kokoto ilikuwa ilipwe 120,000 kwa mfano, 250,000. Unakuta kuna fedha imetumika isivyo kawaida, na tumejaribu kuangalia, tumeona takriban labda milioni 6.6 hivi imepotea tu hangani, lakini haya ni kwa kuangalia. Kwa hiyo nimeelekeza Mkaguzi mkuu wa ndani wa wilaya, internal auditor, apitie kipengele kimoja baada ya kingine ili tuweze kugundua ukweli na kama fedha hiyo imepotea hivyo irejee serikalini. Lakini wakati uchunguzi huo unaendelea, nimemwelekeza mkurugenzi kwamba huyo mkuu wa shule akae pembeni kidogo kwa kupitia utaratibu huo wa serikali, ili uchunguzi uweze kufanyika, ili tuweze kurejesha imani kwa wananchi, kwa sababu wananchi watakuwa wana imani kuona fedha zinakuja zinatumika isivyotakiwa, na wao wanajitolea katika ujenzi wa kuongeza miundombinu ya madarasa na vyoo ambayo ndio ajenda yetu kuu katika wilaya ya Handeni sasa hivi.
Hapo ndio tunatia nanga kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia ukitaka upate undani wa habari hizi na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania, usikose kutembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo. Pia usisahau kusubscribe kitufe cha video hii hapa chini. Asanteni na jioni njema. Jina langu ni Alex Malanga.